Mapambano yangu yatakuwa ni nguvu ya hoja, lakini kitu cha msingi ni kuangalia sera ambazo mgombea anazieleza kutoka katika chama na ahadi zenye kutekelezeka. Mimi naamini kwamba ukiwapima wagombea wote wa vyama vyote kwa maana ya sera na ukaangalia na utekelezaji wa ahadi ambazo watakuja nazo, basi utatosheka kwamba Rajab Salum ninatosha, kwa sababu sera yangu mimi ni haki sawa na furaha kwa wote. Hii ni sera ya chama cha wananchi CUF. Unaposema haki sawa, maana yake unataka kila Mtanzania pale alipo apate haki yake. Lakini unapozungumzia furaha kwa wote, ni kwamba Mtanzania yoyote anatamani kuwa na furaha, lakini vipi ataipata furaha na vipi tunaweza kumjulisha Mtanzania kwamba kupitia CUF unaweza ukapata haki na ukapata furaha bila ubaguzi? Hilo ni jambo liko wazi, na sera hiyo tu mtu yoyote akiisikia, hata kama atakuwa ni CCM, hata kama atakuwa hana chama, atavutiwa kutaka kupata haki sawa na furaha kwa wote. Changamoto kubwa ambayo tunaiona ni kwamba jiografia ya Kinondoni ni jimbo ambalo lina changamoto nyingi na kubwa zaidi naweza kuzungumzia changamoto kubwa ni uchumi. Sisi kama vijana tunasema uchumi ndio inaweza kuwa ni changamoto, kwa sababu tunashindana na watu ambao wengine ni watu tunasema ni wakubwa, maarufu kwa maana ya wafanyabiashara, na sisi ni watu ambao tuko kati na kati kile kipato chetu. Lakini Watanzania wanachohitaji sio mtu mwenye pesa nyingi. Siku zote kwa tunasema katika majukwaa kwamba ukiletewa pesa zitumie hizo pesa, ni haki yako, lakini chagua kiongozi bora na sio bora kiongozi. Sasa mimi ni kiongozi bora na najipima kwamba ni kiongozi bora kwa sababu kwanza nilivyolelewa. Nimelelewa katika misingi ambayo haina skendo chafu. Sasa kuna wagombea watakuja watakuwa na maskendo skendo. Sasa ukipima hicho tu unaona kwamba nani wa kutoka naye, nani wa kufaa kuchaguliwa kuwa kiongozi katika jimbo la Kinondoni. Kikubwa ambacho wananchi wakitarajia kutoka kwangu, Rajab Salum ni kiunganishi. Mimi nitakuwa ni kiunganishi cha wakazi wa jimbo la Kinondoni bila kujali tofauti ya vyama, kwa maana ya kwamba naamini katika umoja ndio tunaweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nikichaguliwa kama ni mbunge wa jimbo la Kinondoni, nitatumia nafasi hiyo kuunganisha Watanzania wakazi wa jimbo la Kinondoni kuwa kitu kimoja, na katika kuyaendea maendeleo na kujenga nchi yetu hatutaangalia sasa masuala ya vyama. Vyama ni dhamana tu wakati wa kugombea. Baada ya kushinda tunawaweka pamoja ili tuweze kuwekeza katika nguvu kazi ya taifa la ujenzi wa nchi yetu, na hatutaangalia yale mambo ambayo tunasema yasiyo lazima. Kuna mambo ambayo sio ya lazima, mambo ya kuzungumzia kwamba nchi imefanya hatua moja mbili tatu na ziko wazi na zinaonekana, unapinga. Siasa hiyo hatuwezi kuifanya. Tutakubaliana kwamba hichi kimefanyika ni kizuri, na Watanzania wanatakiwa wajue kwamba hiki ni kizuri. Ni sawa kimefanywa na mpinzani au kimefanywa na kiongozi wa serikali iliyopita. Kwa hiyo lazima tukiunge mkono, na nitakuwa ni mgombea ambaye kiuwazi kwamba nitakuwa ni mshauri. Nitakuwa ni mshauri zaidi kuliko kuwa ni mkosoaji zaidi. Nchi inahitaji watu ambao wataishauri nchi, wataishauri serikali, watashauri kwamba katika wizara mbalimbali tunashauri hichi, tunashauri hichi, tunashauri, na tutafika, kwa sababu mfano mzuri kwamba chama chetu tangu mwaka 95, 2000, 2010 tunazungumzia elimu bure. Sasa tunaposema elimu bure, kabla ya hapo ilikuwa tunabezwa na Profesa Lipumba ndio alikuwa akizungumzia kwa ufasaha kwamba vipi elimu itakuwa bure. Tulibezwa, lakini mwisho wa siku sasa hivi Serikali ya Mapinduzi imeichukua hiyo, Chama cha Mapinduzi wanaitumia kwamba tunaona sasa elimu bure katika elimu za msingi. Na CUF bado tunaendelea kusisitiza sisi ndio wenye agenda, tutaisimamia kwa nidhamu, na kama tutachaguliwa kwa nafasi yetu, mimi kwa level yangu itakuwa ni ubunge. Ubunge ina maeneo yake na ina mipaka yake, lakini kwa kiongozi wangu wa kitaifa naye ana maeneo yake ambayo anaweza kuyaelezea kwa mapana na marefu. Kwa hivyo ikiwa sisi ndio wenye agenda, manake tunajua hata njia ya kuweza kufanikisha vipi tutavuka na kufanikiwa katika elimu kwa bure. Vijana kwanza tutakutana nao. Unajua kitu ambacho viongozi wengi wanafeli ni kitu kidogo sana, hawataki kuwashirikisha watu, na njia mbadala ya kuweza kufikia maendeleo kwa haraka ni kuwashirikisha watu.
Na unapowashirikisha watu katika kile kikundi cha watu, pale kuna mainjinia, pale kuna madaktari, pale kuna watu ambao ni wasomi wazuri tu wamechukua nafasi nzuri lakini hawajapata ajira labda. Wapo vijana wamechukua BBA, bachelor ambayo kwamba hawajaweza kuifanyia kazi, hawajapata ajira, wako mtaani. Sasa ukikaa naye yule kijana atakupa mambo yanayohusiana na mambo ya business administration, atakuongoza. Kwa hiyo tutafikia pazuri. Kikubwa baada ya kuongoza na baada ya kupata nafasi ya kuongoza watu, tutakachofanya ni kuwaitisha kukaa nao, kama ni vijana wa bodaboda, kama ni vijana wa mipira, kama ni vijana wa biashara mbalimbali za kina mama ntilie na nyinginezo, tutakaa. Baada ya kukaa, tutadiscuss changamoto ni nini, alafu tutazitafutia njia za kuweza kuzitatua zile changamoto. Kwa hiyo of course, mwisho wa siku tutapata solution katika yale tunayokusudia.